This isn't just a game, it's more than that. If you move after red light, you're gonna be shot!
I say, hii Squid Game season ya pili hivi tuna ugomvi nao hawa jamaa au wameamua kutokomoa? Sababu humoto ni baraa. Sasa mziki uko hivi, lakini kama bado hujatizama season ya kwanza basi hakikisha unanicheki inbox sasa hivi kupitia namba za simu 0745720452. Mzigo mzima wa season ya kwanza unaupata kwa shilingi buku tu, yani vipande 40 kuanzia cha kwanza mpaka cha mwisho. Season ya kwanza unaipata ya Squid Game, lakini pia kama utataka season ya pili ya Squid Game ambayo ina vipande 25, basi haraka sana unaipatia kupitia nambari hiyo hiyo ya simu ambayo unaweza ukanicheki. Lakini pia kama unahitaji tamthilia nyingine yoyote ile ama filamu nyingine yoyote ile, unaweza kujiunga pia katika grupu letu la WhatsApp ambapo unajiunga kwa mtonyo wa shilingi 5,000, alafu ndani ya kipindi cha mwezi mzima unafurahia burudani ikiwa ni tamthilia za mataifa yote, ma DJ wote Tanzania. Mimi naitwa DJ Poa, asante sana kwa siku ya leo tunaungana na mimi katika kuichambua Squid Game season ya pili. Hii hapa mzigo ni mpya kabisa, Disemba 26 ndio ulikuwa umeingia sokoni na ndio huu hapa na upigisha kama kawaida. So nakumbuka season ya kwanza ilipokuwa imeishia, Mwamba Gi-hun alipopata mtonyo wa bilioni 45.6, mtonyo mrefu, Mwamba akaamua kuanza maisha yake na kubwa zaidi akaamua kuchimba kuelekea nje ya nchi. Lakini akiwa airport alipokea simu na mwamba mmoja akiwa anamwambia kwamba anakuona popote unakoelekea. Lakini mwamba aliposikia sauti hiyo akailisha kabisa mpango wake wa kuelekea nje ya nchi, na mwisho wa siku akasema sasa nitarudi ndani ya nchi na nitakwenda kuwasakama walioanzisha mchezo wa Squid Game. Lakini wakati anarudi aliambiwa katika simu kwamba utajutia maamuzi yako ya kubakia ndani ya nchi. Jamaa akajiuliza ni kwa nini waligundua kwamba yeye alikuwa katika maeneo ya airport. Bila shaka alihisi kabisa kuwa ndani ya mwili wake atakuwa na tracking device. Hivyo akarudi mpaka katika eneo moja la hoteli ambako huko akaenda kujichunguza mwili wake na kugundua kwamba kando kidogo ya sikio lake eti kulikuwa kuna tracker. Hii akaitoa kiloo ngumu kabisa. Wakati anatoa hiyo tracker, kwa bahati mbaya dogo mmoja akawa ameingia pale bafuni, lakini jamaa akamwomba samani dogo na kumwambia amsubirie kidogo, kwani ana jukumu lake zito la kuweza kulifanya pale katika eneo lile la bafu. Mwisho wa siku akafanikiwa kuitoa ile tracker. Kutokea hapo hotelini, sini inafunguka na kumuonesha mtu mwingine katika eneo la hospitali. Huyu jamaa anaitwa Jin Ho, yule police officer aliyekuwa amepigwa risasi katika eneo la kisiwa mara baada ya kwenda kuchunguza biashara hii ya Squid Game. Sasa amezinduka tu na mamake mzazi yuko mbele yake. Sini inatuhamisha moja kwa moja, ni miaka 2 imepita kutokea kipindi hicho. Jamaa nywele zake ashazitoa bleach na huyu police officer tayari ameshamia kitengo cha barabarani, kwa maana hiyo ni traffic. Wakati huo anaonekana akiwa amewasimamisha vijana wawili ambao alikuwa anaendesha pikipiki, kwa bahati mbaya alikuwa hajavalia helmet, na wakati huo anampiga fine, lakini kabidada fulani hivi kanamletea shobo, na mwisho wa siku mwamba analamba fine na kuondoka na kuendelea na majukumu yake. Sasa ukweli ni kwamba Jin Ho baada ya kupigwa risasi katika lile eneo la kisiwa alirudisha ripoti katika kituo alichokuwa akifanyia kazi. Kwa bahati mbaya wakuu wake baada ya kutafuta eneo hilo kutokana na maelezo aliyokuwa ameyatoa waligundua kwamba eneo hilo halipo kabisa na halipatikani. Kwa hiyo wakamwambia kwamba Jin Ho kesi hiyo haitakuwa na maana kwao kuifuatilia. Basi Jin Ho akahama kitengo kabisa na kuhamia kitengo cha polisi traffic. Lakini wakati huu leo, siku ya leo, wamekaa na jamaa wake wanajaribu kujadili jadili mambo fulani fulani. Rafiki yake anamshauri bana kuhama kwenye kazi hiyo ya polisi traffic na kuingia katika makosa makubwa makubwa ya kiuhalifu, lakini jamaa anamwambia kwamba siwezi nikahamia kabisa huko. Sasa mwisho wa siku jamaa wake anamuuliza bana, samahani rafiki yangu, hivi ni kweli humkumbuki kabisa mtu aliyekuwa amekupiga risasi katika hilo eneo la kisiwa ambacho tumejaribu kukitafuta na tumekukikosa? Lakini Jun Ho akaendelea kusema kwamba hamkumbuki mtu huyo, hata sura yake haikumbuki. Lakini kiufupi ni kwamba Jun Ho anamkumbuka kabisa mtu aliyekuwa amempiga risasi, ila kwa kuwa alikuwa ni ndugu yake na ndio msimamizi wa kile kisiwa cha eneo lile la Squid Game, aliamua kumuhifadhi na kuifuatilia kesi hii kimya kimya pasipo mtu yote kufahamu kwa nini kaka yake wa kambo ndiye anayesimamia mchezo huu wa Squid Game. Jun Ho leo akiwa hotelini alikuwa ameagiza vijana wake mitaani huko kumsakama mtu ambaye anavalia suti na ana mtindo wa kutoa kadi na kualika watu katika mchezo wa Squid Game, lakini ripoti imerudi kwamba tumemtafuta katika maeneo yote ya train station hatujafanikiwa kumpata. Basi jamaa anaongeza mpunga zaidi na kuambia kwamba huyo mtu anatakiwa kutafutwa kwa uhudi na uvumba. Mwamba baada ya kupokea pesa, mwisho wa siku anaongeza kundi la vijana na kuambia kwamba wanatakiwa kuongeza nguvu na kuhakikisha kwamba wanampata mtu huyo, na akatoa ahadi ya donge nono la pesa, yani nusu bilioni kwa mtu yeyote atakayefanikiwa kumuona huyo mwamba ambaye ana mtindo wa kuvalia suti na ana mtindo wa kuwakusanya masikini na kuwapeleka katika mchezo wa Squid Game. Sasa Gin Ho anaamini kwamba kupitia huyo jamaa basi ataweza kufanikiwa kufika mpaka katika hicho kisiwa ambacho mchezo wa Squid Game huo unafanyika. Lengo ni kwenda kukomesha mchezo huu. Sasa ili aweze kufika huko ni lazima ampate kwanza yule ambaye ana mtindo wa kutoa kadi za mialiko kwa watu kwenda kushiriki mchezo huo wa Squid Game.
Hakuna anayejua sura halisi ya mtoa mialiko ya watu kuingia katika mchezo wa Squid Game isipokuwa Ginhu pekee ambaye aliwahi kufanikiwa kuingia katika mchezo huu na kutoka akiwa yuko salama kabisa, kwani wote walioingia katika mchezo huu walikufa ndani ya mchezo wa Squid Game. Sasa siku ya leo watu wamepewa maagizo, watu wamepewa pesa za kutosha, wanatakiwa kumkamata mtu huyu, lakini je, watamkamata vipi ikiwa sura yake hawaijui? Hivyo wakaamua kutumia maelezo ya Ginhu kwa kutengeneza sanamu inayofanania na sura halisi ya mwamba huyo, na wakiamini kwamba jamaa ana mtindo wa kuvalia suti na anatembea akiwa na kadi mbili. Hivyo watu wakapewa maelekezo ya mtindo huo na kusambaa katika maeneo yote ya vituo vya treni na maeneo yote ambayo maskini huwa wana mtindo wa kukaa, na wakaamini kwamba wataenda kumkamata jamaa katika maeneo hayo. Kwa hiyo unaenda kumtafuta mtu kwa kufuata maelekezo, sio kwa sura unayoifahamu. Shughuli ya kumtafuta mwalikaji kuelekea katika kijiji cha Squid Game ilikuwa ni pevu, kwani miezi mitatu imepita, miamba wanazidi kutafuna pesa ya Ginhu pasipo mafanikio yoyote. Hii leo bwana, kama zali hivi, mwamba akiwa katika maeneo haya ya station wanajaribu kupiga piga stori zao, si wanakuja kushtukia bonge la kibao kimesikika, kumbe mwalikaji alikuwa tayari yuko kuchezesha watu kuhakikisha kwamba wanapawa kadi moja kwa moja kuingia katika kijiji cha Squid Game. Sasa hapa si ndio game limetiki bwana, nusu bilioni hiyo hapo. Kuonekana kwa huyu jamaa ilikuwa ni habari kubwa sana kwa Ginhu. Akatoa maagizo kwamba wahakikisha wanamfuatilia huyo jamaa mpaka atakapokuwa amefika yeye, wasimbuguzi na wasimuoneshe ishara yote kwamba wanamfuatilia, hivyo wawe makini sana katika mchakato huu. Wasi wakaendelea kumfuatilia jamaa mpaka alipoingia katika eneo la supermarket, na alipofika hapa akanunua kadi nyingi sana za michezo ya kubeti. Sasa akawa anashangaa kwa nini amenunua kadi hizi ambazo hazina namba za ushindi, lakini yeye amezinunua na kuna maana ya kufanya hivi. Kumbuka kuna watu bado wanamfuatilia. Akiwa anatoka katika eneo hili la supermarket akatoka na ile kadi pamoja na mikate, na hapa akamkuta mbamba mmoja akiwa amelala chini na akamkabidhi mkate pamoja na ile kadi, akamwambia una nuksa ya kuchagua, aidha mkate aidha kadi. Huyu jamaa akachagua kadi akiamini kwamba ndani ya kadi huenda atakutana na vitu vizuri, lakini baada ya kukwangua ile kadi kuangalia namba za ushindi anakuta hola. Na hii ndio maana ya mwamba kununua zile kadi katika eneo lile la supermarket zikiwa hazina kitu chochote ndani. Akamwambia kwamba kwa sababu umechagua kadi, basi umekosa kila kitu, hata mkate haupati. Akaendelea kuzunguka kwa kila mmoja, wakati huo wote wanafuatiliwa kwa sababu vijana wamepewa kazi ya kuhakikisha kwamba huyu jamaa hawatoki kabisa mbele ya macho yao. Basi kwa kuwa kila maskini alichagua kadi, mwisho wa siku akaenda mbele yao na akaanza kuikanyaga mikate yote ambayo walikuwa wameikosa maskini yao. Akamwambia, nyewe wapuuzi, mlichagua kadi na mwisho wa siku mmekosa chakula. Sasa hao walijisikia vibaya sana baada ya kushuhudia tukio hilo, na wakaanza kujiuliza huyu jamaa ana roho mbaya kiasi gani mpaka anatupa vyakula chini na kuanza kuvikanyaga mbele ya maskini. Bilionea Ginhu na mshindi wa bilioni 45 za Squid Game ya kwanza, baada ya kupata taarifa kwamba mwamba yule anayealika watu kuingia katika mchezo wa Squid Game amepatikana, alichanganyikiwa na kuendesha gari yake kwa spidi sana katika eneo la lami. Lakini hapo trafiki walipoweza kuona tukio hilo, moja kwa moja wakamwahi na kumsimamisha na kumpiga faini ndefu. Sasa kitendo hiki kinamchelewesha zaidi kufika eneo la tukio, lakini mwamba akawa hana namna yoyote ile isipokuwa kuvumilia tu. Sasa huku upande wa pili bana, mambo yanayoendelea. Basi katika harakati za kuendelea kumfuatilia, kumbe mwamba naye aliwashtukia kitambo sana kwamba wanamfuatilia, na hapa wakawa wameyakoroga, kwani wakaanza kumkimbiza, jambo ambalo walikuwa wamekatazwa na yule Ginhu aliyewaambia kwamba mnapomfuatilia msije mkaonesha ishara yoyote kana kwamba mnamfuatilia. Sasa walipokea kichapo kizito sana katika harakati zao za kuhakikisha kwamba wanampata mwamba huyu. Basi Mr. Masuti akawatembelea kichapo kizito na mwisho wa siku akawateka na kuwapeleka sehemu yake ya siri. Upande wa pili tunaonyesha ule traffic akiwa anakagua taarifa za yule jamaa aliyekuwa amemtoza faini kwa kukimbiza gari, kwa maana ya Ginhu. Katika kufuatilia anakuja kugundua kwamba sura ya Ginhu ni ile sura ambayo aliwahi kuiona kule katika eneo la kijiji kile cha Squid Game. Akajua kwamba kumbe huyu jamaa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wameshiriki katika ule mchezo wa Squid Game. Sasa kupitia huyu nitakwenda kukijua hicho kijiji cha Squid Game kiko wapi, ili lengo niende nikamfuate kaka yangu na kwenda kujua ni kwa nini anasimamia mchezo huo wa hatari zaidi. Upande wa pili tunaonyeshwa bwana Ginhu akiwa amefika eneo la tukio, mahali ambapo yule Mr. Masuti amewaleta wale mateka wake wawili. Sasa hapa akaamini kwamba atakwenda kuwapata ndugu zake. Sasa ndani mambo yanayoendelea yako hivi. Ndugu zetu mateka wa Masuti hao wamejikoroga kweli kweli, kwani walianza kuchezeshwa Squid Game hapo hapo nyumbani. Wanacheza kamchezo ka kijinga jinga, yani ukikosa basi unapigwa risasi. Na katika risasi humu bwana zimewekwa risasi chache sana. Kwa hiyo ukipigwa, aidha kama risasi itakuwepo itakufyatua, kama haitakuwepo basi itakufyatua. Haya watoto wazuri, tutakwenda kucheza mchezo mzuri siku ya leo. Nikisema neno mkasi unafungua vidole viwili, nikisema loki unafunga, sawa? Kwa hiyo atakayekosea tunamjaribisha kumpiga na risasi. Kama itakuwepo ndani ya bunduki basi itakuwa amekufa huyo mtu. Haya, tuanze mchezo wetu. Mkasi, watu wakaanza. Loki, watu wanafunga. Mwisho wa siku mzee akakosea bana, akalambwa risasi na maisha yake yakaishia hapo. Sasa huu muungurumo wa risasi, jamaa kwa sababu alikuwepo around akausikia na moja kwa moja akawahi sana kuingia ndani ya hicho chumba kuhakikisha kwamba je, ndugu zake wako au hawapo. Upande wa John Hay yule trafiki, jamaa akatoa taarifa kule polisi na kuambia kwamba wamtafutie address au mahali ambapo anaishi Jinhu ili aweze kuanza kumfuatilia huyu jamaa. Basi mwisho wa siku akapewa taarifa zote wapi ambapo anaishi Jinhu. Sasa tunarudi upande huku ambako bwana Jinhu alikuwa anaendelea kumfuatilia Yule jamaa Mr. Masuti. Mr. Masuti akampokea mwamba kwa bashasha kama zote na kumwambia kwamba najua unanitafuta na lengo lako kubwa ni kuweza kufika katika kijiji cha Squid Game. Lengo lako ni kwenda kustopisha michezo inayoendelea huko. Sasa jambo hilo sio jepesi ndugu yangu, inatakiwa tucheze game kwanza, game la kifo ama uhai. Nachukua bunduki, nitaweka risasi moja ndani yake. Kama ukifanikiwa kuniua, basi utanisearch katika mfuko wangu, na katika huo mfuko kutakuwa kuna kadi inayotoa maelekezo ni lini tutafanya kikao cha kujadili ni siku gani ambayo tunaelekea katika kijiji cha Squid Game. Kwa hiyo basi risasi hii utakuwa unashika bunduki unajipiga ya kichwa, narudi kwangu unajipiga ya kichwa, unajipiga ya kichwa, unajipiga ya kichwa. Ikikupiga wewe ya kichwa, basi issue yako nzima ya kufuatilia kijiji cha Squid Game kilipo itakuwa imeishia hapo. Bana, game likaanza. Mwisho wa siku risasi katiki kwa mwamba jambazi. Jamaa akamsearch mfukoni na kugundua kwamba tarehe 31 kuna kikao kitafanyika hapa ndani ya mji, ambacho ndani ya kikao hicho kitakwenda kutoa mustakabali wa lini wanaingia katika kijiji cha Squid Game. Haraka sana Ginhu akakimbia kwenda kumkomboa mateka mmoja yule ambaye alikuwa ameuliwa, mwingine akabakia hai. Kwa hiyo anaenda kumkomboa yule aliyekuwa hai. Mwamba haamini kabisa, akasema bana, huyo Mr. Masuti ni hatari, amemuua rafiki yangu pasipo hata kupepesa macho, noma. Ginhu akawa amemkomboa rafiki yake, na wakati huo anaendelea kupiga stori. Kwa bahati mbaya sana yule polisi traffic alikuwa ameshatimba mitaa hiyo kwa sababu alishapewa address, na wakati huo ameweka chini ya ulinzi jamaa Ginhu. Rafiki yule jamaa aliyekuwa ametekwa akaja akampiga na kitu kizito yule polisi traffic, na mwisho wa siku akafanikiwa kutoroka katika eneo hilo. Sasa Ginhu na rafiki yake wakiwa wamemzimisha yule polisi traffic, kwa bahati mbaya sana wakati wameondoka walikuwa wamesahau ile kadi ya mwaliko ambayo inaeleza kwamba katika klabu ya HDH ambapo ndo watakutana wale wamiliki wa mchezo wa Squid Game, ndio siku ambayo watakwenda kupanga ni siku gani wanaingia katika kile kijiji cha Squid Game. Hivyo basi yule polisi traffic naye akawa amefahamu siri ya kikao hicho ambacho kitafanyika siku ya tarehe 31. Kwa hiyo naye atakuwepo hapo ili kuweza kufuatilia ni wapi watakwenda kukutana. Mbio za sakafuni za kaka trafiki zikaishia ukingoni, kwani siku moja akajikoroga na kuingia katika mikono ya Gi-hun ambako huko aliwekewa pipe. Na baada ya hapo mwamba akamweleza kabisa bwana Gi-hun kwamba ana mpango wa kuelekea katika kile kijiji cha Squid Game na lengo ni kwenda kufuatilia na kukomesha mchezo huo wa hatari unaochezwa huko. Bwana Gi-hun akauliza, wewe umefahamuje kwamba huo mchezo upo? Na akamwambia, akamkumbusha kwamba nimewahi kufika katika hicho kijiji na mimi ndiyo mtu ambaye niliwahi kukuuliza wewe, je, wewe ndio Gi-hun? Nilitaja jina lako. Siku hiyo hiyo mimi nilikuwa nimeshaingia katika hicho kijiji. Sote mnamkumbuka katika season ya kwanza huyu mwamba aliwahi kuingia kule kama police officer. Baada ya kaka trafiki kujieleza maelezo mengi sana, mwisho wa siku bwana Gi-hun akaona bora amwamini mwamba huyu na kuamua kushirikiana naye. Hapo akampeleka katika benki yake ambako huko kulikuwa na mapesa kama yote. Kumbuka zile bilioni 45 zilikuwa ndani ya hicho chumba. Sasa akamuonesha pia na chumba ambacho amehifadhi silaha na kumwambia kwamba hizi ndio tutakazozitumia kwenda kuvamia katika eneo hilo la Squid Game. Mwamba akawa haamini. Akaenda kuonesha kwa mifano kabisa kwamba hizi sio toi bali ni silaha za uhalisia kabisa. Tarehe 31 Disemba, siku ambayo sikukuu za Halloween ama sikukuu za kuvaa vinyago vya kutisha ilikuwa imetimia. Leo miamba na wamiliki wa mchezo wa Squid Game walikuwa wamekusanyika na lengo lao kubwa kabisa ni kuweza kudiscuss ni siku gani watakwenda kuelekea katika hicho kijiji cha Squid Game. Lengo ni kwenda kucheza ule mchezo. Sasa hapa hapa ndio ikatumika fursa kati ya polisi trafiki Bwana Gi-hun pamoja na yule rafiki yao waliokuwa wamemkomboa kutoka katika hali ya mateka. Hapa ndio watakwenda kufahamu taarifa nzima kuhusiana na kile ambacho kitaendelea siku ya kuelekea huko katika kijiji cha Squid Game. Sasa kitu cha kukumbuka ni kwamba Ginhu ametolewa jino moja na kuwekewa tracker. Kwa hiyo kila sehemu anayokwenda huwa anafahamika yuko wapi. Ndio maana amejitoa kafara kuingia ndani ya huu ukumbi ili hata kama atakamatwa na kutekwa basi yeye popote atakapokuwa amepelekwa polisi watakuwa wanafahamu ni wapi anapoelekea kwa sababu ndani ya jino lake amewekewa tracker. Sasa akiwa ndani ya huu ukumbi anakutana na wale miamba wa kule kwenye mchezo wa Squid Game, na kwa sababu wanamjua huyu mwamba ndio mshindi, wakagundua hapa lazima kutakuwa kuna jambo, akamtaifisha na mwisho wa siku mwamba akaingizwa kwenye gari, ambapo huku anawasiliana na kitoi fulani ambacho kinaanza kumuuliza una lengo gani ikiwa umeshapata pesa zako na una nini unachokifuatilia sasa hivi? Jamaa akaeleza wazi tu kwamba mimi sina pesa ninazozifurahia kwa sababu pesa zile ni vifo vya watu wengine, kwa sina pesa za amani. Hata hivyo lengo langu kubwa ni kwenda kusimamisha kabisa mchezo huu wa Squid Game, kwa sababu hata kama pesa ninayo, lakini pesa hii ni vifo vya watu wengine ambayo haina uhalali ndani yake, na sihitaji kabisa watu wengine waendelee kuteketea katika mchezo huu wa Squid Game. Kisauti kikawa kinazungumza kwa kusema kwamba hivi unajua kwamba Squid Game hamna mtu aliyemlazimisha mtu kuingia ndani ya mchezo huu? Lakini jamaa akasema kwamba kama mngekuwa mlazimishi basi msingeweka matukio ya mauaji. Kwa sababu nini? Katika matangazo yenu mulisema tu kwamba watu watakwenda kushiriki mchezo na kushinda pesa, hamkuzungumzia masuala ya vifo. Kwa kiufupi, mnawatega watu na kuwaingiza kwenye shida. Basi jamaa akamwambia kuwasimamisha au kusimamisha mchezo huu wa Squid Game unakuwa unafanya masiala makubwa, kwa sababu mchezo huu unadhaminiwa na matajiri wakubwa sana duniani. Kwa kama wewe umeamua kuusimamisha utakuwa unafanya kosa kubwa sana, na kama unahitaji kweli kusimamisha na unahisi una uwezo, basi rudi katika mchezo huu, unaenda kashiriki tena na ukausimamishie huko huko ukiwa unaenda kushiriki. Jamaa akiwa anajiamini kabisa, akiwa anatambua wazi kwamba katika jino lake kuna track ambayo itawapa taarifa polisi kujua wapi aliko yeye, basi akaamua kukubali, na mwisho wa siku moshi ukatoka katika lile gari ukamzimisha, kama ilivyo kawaida ya hawa miamba. Kila wakati wanapotaka kuchukua wana mtindo wa kukuzimisha Na baada ya hapo unakuja kuzinduka ukiwa ndani ya kijiji hicho cha Squid Game. Sasa yeye akawa amezimishwa hivyo. Wale polisi wakiwa wanafahamu kabisa mwelekeo wa wapi jamaa alikoelekea, wakaanza kufuatilia na taarifa zote zinaongoza kuelekea ndani kabisa ya bahari ambako huko kinaonekana kisiwa fulani cha asili ambacho kikiwa katika maeneo hayo, na mwamba akafanikiwa kuingia. Sasa bahati mbaya hichi kisiwa bwana huwa kina mtindo wa kufunguka kwa juu, watu wakishaingia kina mtindo wa kujifunga. Kwa hiyo unaweza ukawa ndani ya kisiwa na usigundue wapi mtu alipo, kwa sababu hakuna sehemu yoyote inayoacha ushahidi kana kwamba hilo eneo lina mjengo wowote. Kumbe chini ya ardhi ndiko matukio yote yanakoweza kufanyika. Mwamba amefanikiwa na ameshaingia ndani ya kijiji sasa cha Squid Game, huku anakutana na watu kibao, yani watu wamejaa wengi kupita maelezo. Sasa ukisikia balaa ya Squid Game basi hapa ndo linakwenda kuanzia, na hii ndio utamu wa Squid Game season ya pili unakwenda kuanzia hapa. Kwenye likapu inaweza sinoge zaidi, ni vyema ukanitafuta moja kwa moja inbox ili kupata uhondo kamili wa season hii, lakini bila shaka na mimi utakwenda kuenjoy kabisa. Ni kwa shilingi buku tu utakwenda kujipatia season hii ya pili ikiwa na vipande 25. Ni cheki sasa hivi inbox kupitia namba zangu za simu 0745720452, na moja kwa moja utakapotuma muamala wako jina itakuja po. Baada ya hapo sasa ni cheki niambie nimeshatuma, mimi nakusukumia moja kwa moja season ya pili akiwa na vipande 25. Lakini kama hujitazama pia season ya kwanza unaweza ukanicheki ndakusukumia. Kwa season ya kwanza na season ya pili utaipata kwa shilingi 2000 kwa ujumla wake, zote zikiwa zimetafsiriwa kwa maneno ya Kiswahili. Sasa kwa wale wote wanaotamani kujiunga ndani ya grupu letu la WhatsApp, ambapo hapo kila tamthilia unayohitaji na movie yote unayohitaji, zile latest kwa maana movie zinazotoka hivi karibuni, lakini na zile zilizokuwa zimepita za madj wote Tanzania, unaweza ukatucheki na ukajiunga ndani ya grupu letu la WhatsApp, ambapo hapo tunakutumia miendelezo ya tamthilia tofauti tofauti kila siku, na movie yote utakayohitaji utaipata hapo ndani, tunakusukumia. Lakini kumbuka tu kila mwisho wa mwezi utakuwa unalipia ada ya shilingi 5000. Kama unaipenda huduma hiyo, basi unaweza kujiunga sasa hivi ndani ya grupu letu la WhatsApp ili kufurahia burudani zetu. Asanteni sana. Mimi naitwa DJ Paul, nambari yangu ya simu kama unavyoweza kuiona katika screen. Naamini kwamba utakwenda kufurahia zaidi mzigo huu wa Squid Game season ya pili. Lakini nakukumbusha kwamba season ya tatu inatoka mwezi wa tatu. Baki na mimi na kaa katika grupu letu ili kuweza kuenjoy season ya tatu ya Squid Game.